Alizungumza ule mchele upo kwenye kiroba loose. Kwa hiyo operation yake unashughulika na
Mkurugenzi wa huduma za uchukuzi kutoka wizarani kwako, ikafika mpaka point wakasema tuchague njia ambazo ni salama, hili swala lipendekezwe kwa mamlaka za juu iliweze kuanza. Njia tukapeleka, likaenda likazungumzwa bungeni, likatolewa maelekezo, lakini bado ule wakati wa kutoa maamuzi unakuwa bado haujafika. Sisi tunaona kwamba kwa ubora wa miundombinu iliyopo sasa hivi, ukianzia na barabara, mabasi yenyewe, vyombo vya ulinzi na usalama, ni seme labda hatuna cha kuogopa isipokuwa uoga wenyewe tu. Kutokutembea masaa 24 ni kuirudisha tu nyuma sekta, ambayo ukitafuta sababu ya msingi sana yenye mashiko kwamba kwa nini tutembee masaa 24 bado inakuwa haijai. Kwa hiyo mimi nikuombe mwenyekiti ulichukue hilo kwa upekee wake, kwa sababu kweli leo hii mtu anayetaka kwenda let's say anayetoka Mbeya kuja kununua bidhaa Kariakoo, mfanyabiashara wa kawaida tu anatakiwa atenge kwa uchache wake siku 4 au tuseme basi 3, atoke Mbeya aje Dar es Salaam alale, aende Kariakoo asubuhi akanunue vitu avipakie kama ni kwenye lori alale, kwa sababu hakuna muda wa kusafiri mchana, alafu kesho ndio aanze safari ya kwenda Mbeya. Kwa hiyo unakuta siku 3, wakati kungekuwa na usafiri wa masaa 24, mtu anatoka anafanya biashara zake mpaka jioni, anatoka Mbeya usiku, anakuja anaingia Kariakoo, anapakia mzigo asubuhi au jioni hiyo tena anapakia gari anarudi Mbeya, anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo ndani ya siku moja na nusu mtu ameshakuja Dar, ameshafanya shopping, amesharudi Mbeya. Lakini leo unatumia almost 3 au 4 days. Kwa hiyo naomba na hilo nalo tulichukue kwa umuhimu huo. Lakini kuna hoja nyingine ambayo inaweza isiwe ni ya ulazima sana, lakini kwa sababu ya upekee wake labda tu niiseme, kwa sababu wewe leo ni baba, usikilize tu kila kitu. Katika kudhibiti ajali na kuhakikisha kwamba kunakuwa na usafiri salama, zimefanyika hatua mbalimbali. Jeshi la polisi walikuja na kitu kinaitwa speed governor, kikafika mahali kikayumba kidogo, hatujui ni nini kilisababisha. LATRA wakaja wakaleta kitu kinaitwa VTD, Vehicle Tracking Devices au Vehicle Tracking System maarufu kama VTS inavyojulikana sasa hivi. Lakini nayo sasa tunaona kwamba inawezekana lengo lilikuwa ni zuri, lakini implementation ya lengo ikafanywa tofauti, alafu ule muktadha mzima wa kuanzisha kile kitu ukapotea. Na nasema hayo kwa sababu kwanza isichukuliwe kwamba natetea uovu, hilo naomba lisingie kwenye record, sitetei uovu hata kidogo, na wale ambao wanafanya makosa wanastahili kuadhibiwa ipasavyo. Lakini sasa inapokuja kwenye swala la kumtafuta mkosaji na kumwadhibu, hapo ndo kwenye shida. Sheria inatamka wazi, tukianza tu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usimwadhibu mtu bila kumsikiliza. Ukija kwenye kifungu cha 45 mpaka cha 46 nafikiri cha kanuni za mabasi ya abiria za LATRA, nafikiri ni GN 28 sijui ya 2020, GN 70 na kitu, inazungumza nao pia kwamba unapotokea kosa lazima yule mtu aitwe, asikilizwe na ijulikane ni nani amefanya kosa, ili anapotambulika ni fulani apewe adhabu ipasavyo. Ni nini kinachotokea sasa hivi na ni kwa nini nimeyasema haya? Kinachotokea sasa hivi kwenye swala la VTS, inasemekana unafanyika ukaguzi ambao mara nyingi sio shirikishi, alafu unachokutana nacho wewe ni message yenye control number kwamba XYZ Bus Company Limited, basi yako imefanyiwa ukaguzi, Mbarali, imeonekana kifaa cha kufuatilia mwenendo wa gari hakifanyi kazi sawasawa, lipa faini ya shilingi 250,000 kwenye control number hiyo hapo. Full stop. Hakuna cha kusema aliyefanya hicho kifaa kisifanye kazi ni nani. Ni ubovu wa kifaa, kilipiga shoti, ni dereva alifanya collusion na mtu wa hizo VTS. Ni nani aliyefanya hilo kosa exactly? Ili mimi leo kosa limefanyika, mwisho wa siku faini inakuwa pegged tu kwa owner. Sasa athari yake hiyo kitu, usipolipa hiyo faini inakuwa cumulative, leseni yako sitaisha, utaenda kuomba leseni ya kusafirisha abiria, unaambiwa hatukupi leseni kwa sababu una faini ya 750,000 ulizopigwa mara tatu huko nyuma na hujawahi kulipa. Kibaya zaidi, kuna wakati system hiyo ya kutuma faini ilikuwa hata haitambui namba za wamiliki. Bora sasa utumiwe hata hiyo faini. Yes, faini hukusikilizwa, lakini utatafuta namna ya kulisolve hilo swala. Lakini wakati mwingine unaambiwa faini umetumiwa faini, namba inayoonekana. Mimi nilishashuhudia incident moja, mwenye mabasi yale ni mtu wa Shinyanga, lakini inaonekana mmiliki aliyetumiwa ile message kwamba mabasi yako yametumwa faini ni mtu wa Singida, na hajulikani kabisa kwamba yani haonekani kokote kwenye leseni wala kwa jina lake haliko kokote. Sasa umekaa nyumbani unajua mabasi yako yanaoperate vizuri, kumbe una faini ya milioni iko pending LATRA, unasubiriwa siku ya kuja kurenew leseni, wanakuambia unalipa hii fine uliandikiwa kipindi fulani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba inawezekana swala la VTS lilikuwa zuri, lakini namna ya utekelezaji wake inatuletea mashaka na inaturudisha nyuma mno, kwa sababu nikikwambia hapa wamiliki walioko humu ndani, kama ambaye hana faini ambayo yuko pending LATRA sasa hivi ya VTS, aisee atakuwa ametenda muujiza.
Tunayo sasa hivi kwa maana changamoto ambazo zimezungumzwa. Moja ni kuandaa standard ambayo kwa maana TBS washafanya kazi hiyo, na sasa imebakia kazi za kutafsiri wa Kiswahili, ndipo waziri haisaini. La pili ni kuandaa kanuni za kusimamia VTS. Kazi hii, Mheshimiwa Waziri, ishaanza na kesho chini ya ofisi ya Katibu Mkuu kutakuwa na kikao cha wataalamu kwa ajili ya kuzipitia kabla ya kwenda kwa wadau. Kwa hiyo tunaamini kwa ridhaa yako hizo zikawa tayari labda kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha, ambazo zitaeleza kila kitu kuhusiana na VTS. Lakini pamoja na haya kuna swala la ziada ambalo ni tabia. Vifaa ambavyo vimelalamikiwa leo vinatumika kwenye magari hata ya mizigo. Unaweza kunong'ona na mwenyekiti wa TPSF, yeye msafirishaji, vifaa hivi naye anavitumia, na siamini kama wao watu wa mizigo, magari ya mizigo wanapata changamoto kama ambayo imeelezwa na wenzetu wa Taboa. Kwa hiyo shida ambayo tunayo sasa hivi kwenye eneo hili ni tabia ya wasafirishaji, madereva kuchezea vile vifaa. Kuna mabasi ambayo ni mapya tumeyapa leseni mwaka huu, kwa maana mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini leo ishakuwa na kesi kama hizo, kifaa kinaharibiwa, wanaua betri, wanaweka switch ili gari iweze kukimbia sana barabarani. Sasa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tunaweza kuwa na mifumo kama hii pamoja standard, tukawa na regulations, lakini tabia sio badilika, inawezekana shida ikaendelea kuwepo. La pili ilikuwa ni usajili wa madereva ambao amesema bwana.
Samahani kidogo nikuulize, technically tunaweza tukafanyaje kutoa hilo tatizo hilo, kwa sababu tatizo lipo na naamini technical kuna solution ya kufanya mfumo usichezewe. Mfumo wote ukifanya, binadamu atakwenda kujaribu kufanya kuchezea, is human being nature. Je, sisi tunafanyaje from technical point of view, how to solve that problem?
Technically, Mheshimiwa Waziri, ni kufanya mfumo uwe intelligent zaidi, kwa maana kwamba kifaa kinapoguswa kitoe alert kwa mamlaka, na Labda hiyo alert inaweza kwenda kwa mamlaka ikienda mpaka kwa mwenye gari mwenyewe, kwa sababu swala tabia dereva anapokuwa na gari yuko huko porini ni ngumu ku control hiyo hali, au gari iko ndani ya yadi ni ngumu control, lakini mfumo ukiwa that much intelligent inawezekana hiyo ikawa ni suluhu. Na kimsingi tumeshafanya kushirikiana na wenzetu wa IGA wafanya review ya huu mfumo ili kuonyesha maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa improvement. Nadhani labda na hilo pia itakuwa ni eneo pia la kuzingatia kufanya mfumo uwe intelligent. La pili ilikuwa swala la usajili wa madereva, na kama alivyosema Bwana Sanare amesema vizuri, tumeshatoa kanuni tayari, na lengo lilikuwa ni kuisaidia sekta kwa madereva wadhibitiwe, lakini pia tuwe madereva ambao ni waaminifu kwenye sekta. Na kwa mujibu wa zile kanuni ni kwamba dereva akifanya uhalifu wote ukathibitika anafutwa kwenye mfumo. Kwa hiyo nitoe wito sasa hivi kwa wasafirishaji ambao wako hapa wa mabasi na malori kwamba tunaenda usajili wa madereva, tunaomba mwatake madereva waje kusajiliwa kwenye ofisi za mamlaka ili database ambayo imezungumza tuweze kuwa nao haraka iwezekanavyo, na mwisho wa siku tuwe na sekta ambayo ni shindani na ni salama. La mwisho ni kuhusiana na watu wa chama cha madereva IT. Walizungumza kuhusiana na jeshi la polisi, lakini hata sisi kama wadhibiti zile tabia ambazo wanazifanya zinatuhusu. Wanabeba abiria kwa njia ambayo sio rasmi, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka mikoa ya Iringa, Mbeya mpaka Tunduma. Sasa haya magari tunaweza kufikiria gari kubeba abiria 6 gari moja au watu 10, watu ambao wangepanda mabasi ambayo tumepata leseni, inakuwa na madhara kwa wadau ambao tayari wana leseni halali za kufanya biashara hiyo. Lakini pia kiusalama sio sahihi. Magari hayo yako insured kwa maana ya kulinda hao abiria. Kwa hiyo ziko nyingi sana. Kwa hiyo watu ambao jeshi wanachukua ni sahihi, lakini hata sisi tukiwakuta wanafanya vitendo hivyo tunachukua hatua kama vile ambavyo kwa polisi. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Masuala mawili naomba unisaidie, pengine si kama ni la kwako au vipi. Kusafiri mabasi, kusafiri masaa 24 kwa siku, kusafiri usiku. Alafu la pili limetoka kwenye chama cha madereva wa IT, wanasema natakiwa watutoe bei elekezi. Nafikiri ilikuwa hilo. Sasa tuambie nani anatoa bei elekezi sasa?
Mheshimiwa Waziri, haya magari ya IT hatuyadhibiti sisi kama mamlaka.
Nani anafanya hiyo kazi?
Yanakuwa chini ya TRA.
TRA.
TRA ndio anadhibiti.
Okay.
Ila masaa 24, Mheshimiwa Waziri, na kisera, ningeomba labda wizara ndio itoe majibu.
Labda niulize, ni sisi au ni polisi? Sheria sisi inasemaje? Kwa sababu kama inasema mimi nitatoa hicho kibali, nitafanya test kwa mabasi machache, yakileta shida nafuta tu. Lakini kama hiyo mamlaka sina, basi sio bwana. Naomba uniongoze kwenye hilo.
Mheshimiwa Waziri, sheria iko kimya kwenye hilo. Hata tunapanga ratiba, hata kanuni zetu haijaeleza kwamba mabasi yasitembee usiku au yatembee mchana peke yake.
Okay, basi naomba ili tutalichukua, tutaongea na wenzetu wa mambo ya ndani kwa sababu sheria iko kimya, na nitashauri kwamba tuchukue sample ya mabasi machache ya kibi.
Naomba kuwasilisha.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.